Yesu Kristo asifiwe. Kwa jina naitwa Mchungaji Mary Nko, katibu idara ya wanawake na watoto. Ninamshukuru Mungu ambaye ametulinda tangu Januari mpaka leo tumefika mwezi wa sita, na kipekee ninamshukuru Mungu kwa sababu tuna mwaka wa 4 sasa tukiwa na kongamano la wanawake la maombi la kidayosisi. Miaka miwili iliyotangulia tulifanya maombi, mwaka jana tukafanya tamasha la uimbaji pamoja na maombi. Tutakuwa na kongamano hili wiki hii Jumamosi tarehe 28, litafanyikia Mji Mpya KKKT saa 4 asubuhi mpaka saa 7:30. Kwa hiyo ndugu zangu wanawake pamoja na waombaji wengine wote ambao mnaona kwamba kuna sababu ya kuombea uchaguzi, maana agenda zetu kuu ni uchaguzi wa kitaifa, uchaguzi wa dayosisi. Mungu atupe viongozi ambao ni sahihi, lakini pia tunaombea uchumi wetu, tunaombea familia, tunaombea vijana ambao wamefika umri wa kuoa au kuolewa lakini hawajapata wenzi wao, Mungu awape wenzi sahihi. Lakini pia tunaombea changamoto za watoto wetu wadogo na mambo mengine ambayo Mungu Roho Mtakatifu atatupa kuyabeba. Karibuni sana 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 tuweze kushiriki pamoja, na atakayetufungulia tamasha hili au kongamano hili ni Mheshimiwa Baba Askofu wa Dayosisi yetu ya Morogoro, na watendakazi wengine wote, watumishi na viongozi wetu wa dayosisi pia tumeweza kuwaalika kwa sababu jambo hili ni la kidayosisi. Tumeomba washiriki pamoja nasi pamoja na viongozi wetu wa jimbo tumeweza pia kualika. Kwa hiyo tunawaalika kwa pamoja. Neno letu litakalobeba ujumbe mzima ni katika Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7:14 kwamba watu wangu walioitwa kwa jina langu watakapojinyenyekesha na kuomba tena kwa bidii, Mungu atasikia maombi yao na kuiponya nchi yao na kuwasamehe dhambi yao. Kwa hiyo niombe ndugu zangu, karibuni tumlilie Mungu ili aweze kutupa mambo mahitaji muhimu ambayo tunahitaji. Asanteni, Mungu awabariki. Tunaomba unapopata ujumbe huu peleka kwa mwenzako, ukiupata kwenye grupu la kwako peleka kwenye grupu lingine ili wamama waje waomboleze. Lakini pia tunawakaribisha wababa na vijana wale ambao wana mzigo pia kwa ajili ya mambo hayo ambayo tumesema ya kuombea. Mungu atubariki sisi sote. Amen.